Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 Return of Champion. Kweli mabingwa wameweza kurejea kwenye nafasi yao. Ukiweza kuzungumzia kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara, sasa hivi wanalihitaji kombe la NBC Premier League ambao waliweza kulikosa takriban kama misimu minne mfululizo, ambapo kipindi hicho lilikuwa likiweza kuitwa ligi kuu ya Tanzania, yani Vodacom Premier League. Sasa hivi inaitwa NBC baada ya mdhamini mpya kuweza kuongezeka. Sasa unafahamu pia maboresho kikosi cha klabu ya Yanga alivyoweza kufanyika dirisha kubwa la msimu uliopita, ukiweza kushuhudia nyota tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti barani Afrika wakija kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho ili kuweza kutimiza haya ambayo sasa hivi anaweza kutokea chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi ambaye amekuwa akiweza kuendelea kukinoa kikosi hicho cha klabu ya Yanga. Sasa unafahamu kuhusiana na issue ambayo inaendelea sasa hivi kuhusiana na ujio wa Chico Ushindi, ambapo ilikuwa ikiweza kudaiwa kwamba Mukoko Tonombe amekuwa ni sehemu ya mabadilishano ya Chico Ushindi kuja klabu ya Yanga, alafu na Mukoko kuweza kuelekea kule ambako alipokuwepo Chico Ushindi. Sasa leo hii rasmi kabisa klabu ya Yanga imeweza kutangaza kuweza kuachana nyota wake Mukoko Tonombe. Unafahamu kwamba Mukoko Tonombe msimu uliopita alikuwa ni miongoni mwa nyota ambao alikuwa akiweza kuwa ni tegemeo chini ya kikosi cha Nabi, na alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakikosekana katika mchezo. Lazima mashabiki wa klabu ya Yanga waweze kujiuliza kunani, imekuwaje? Na hata alipokuwa akiweza kupata majeraha kulikuwepo na simanzi ndani ya kikosi hicho, lakini alivyo kuja baadaye kuweza kukaa mifumo ikaweza kumkataa, na ndio maana ukiweza kushuhudia Mukoko Tonombe akiweza kuendelea kukaa benchi huku akiweza kuhusishwa kujiunga na klabu za huko nchini Morocco. Lakini hatimaye baada ya Yanga kupata dili la Chico Ushindi wakaweza kufanya mabadilishano. Chico Ushindi ametokea klabu ya TP Mazembe ambako sasa hivi unaambiwa rasmi kabisa Mukoko Tonombe ameweza kuelekea huko na ameweza kuwaaga mashabiki wa klabu ya Yanga, na Yanga pia imeweza kumwandikia ujumbe mzito, ujumbe wa kuweza kumshukuru kwa kile ambacho alichoifanyia klabu ya Yanga msimu uliopita kuweza kuifanikisha kuweza kufika hatua ya klabu bingwa barani Afrika katika nafasi mbili zile ambazo zilizoweza kupatikana baada ya Yanga kuweza kumaliza kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa nafasi ya pili. Na nukuu kile ambacho walichokisema klabu ya Yanga, wanasema kwamba taarifa, tunashukuru sana kwa mchango wako kama nahodha msaidizi wa klabu yetu ya Young African. Tunakutakia kila laheri na mafanikio kwenye klabu yako mpya ya TP Mazembe. Unaona bana, once mwananchi always mwananchi. Akasema kwamba daima wataendelea kuweza kumkumbuka bwana Mukoko Tonombe ambaye anarejea nyumbani kwao nchini Kongo kuendelea kukipiga kwenye klabu kubwa kabisa barani Afrika, klabu ambayo ina mafanikio pia, ina rekodi kubwa kabisa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, japokuwa katika misimu hii kidogo mambo yakuwa mazuri, lakini rekodi bado zinaendelea kuweza kuwabeba. Kwa hiyo Mukoko ameelekea sehemu salama, tutegemee kuweza kumuona akiingia kwenye kikosi cha kwanza ama ataendelea kubaki benchi kama ilivyokuwa kwenye kikosi cha Nabi. Bana, maoni yako hapo chini, unadhani Yanga wameweza kufanya usahihi kuweza kumchukua Chico Ushindi na kumwacha Mukoko Tonombe akirudi zake nyumbani kwao TP Mazembe?